Miongoni mwa watu ambao wanapitia kipindi kigumu hivi sasa ama wanapitia nyakati ngumu hivi sasa, basi huwezi kuwataja mashabiki wa Simba kwenye hii hali ambayo wanapitia. Hakika ni hali ngumu sana kwa upande wao. Nipo na Mikoi Kisugu, nyuso yake, tabasamu lake ni kama linazidi kufifia, hayupo kwenye hali nzuri kulingana na kile ambacho wanakipata hivi sasa. Mashabiki wa Simba ni kama jahazi linaelekea kuzama. Karibu sana tuongee na Mikoi Kisugu, hali anayopitia hivi sasa anaimudu kwa kiasi gani? Upo vizuri Mikoi?
Kwanza Singano unawadanganya watu sana.
Mimi
Na ndio maana mimi nikwambie tu kweli, nazungumza na wewe, nafanya interview na wewe, lakini ndani ya moyo wangu haupo. Kwa sababu uliposema kwamba appearance yangu ya sura imebadilika sio kweli, kwa sababu ya hali ngumu ninayopitia.
sipo ndani.
Mimi toka nianze kuipenda Simba nimeshapitia katika hali ngumu zaidi ya hizi. Miaka 7, miaka 8 iliyopita hapo nyuma tu. Simba tulikaa miaka 5 nchi. Nenda kaangalie kuanzia mwaka 2012 mpaka 2016. Simba imekaa miaka 5 bila kuchukua ubingwa kwenye nchi. Singano. Yanga anachukua ubingwa miaka 3 back to back mfululizo. 2014 15 anachukua Azam, 15 16 anachukua Dar es Salaam Young Africans. Chukua mara tatu jumlisha moja na kwa ngapi? 4. 4 jumlisha moja na Azam 5. Shaka miaka 5 bila kupata ubingwa kwenye nchi. Wakati huo msemaji wetu Haji Sunday Manara, hakuna mtu asiyejua. Manara anachukua TV anakwenda kwenye radio moja Clouds, analalamika, anaonyesha mifano namna ambavyo Kevin Ondani alivodaka mipira na waamuzi wanashindwa kufanyaje? Kufanya maamuzi. Leo naambie appearance yangu eti imekataliwa katika michezo 32. Simba tumepoteza mchezo mmoja, ndio kwanza ligi mechi ya 5. Unaambia appearance ya sura yangu ibadilike. Singano, ngoja ngoja, acha kunisemea. Acha kunisemea Singano.
Umebadilika Mikoi,
Nasema hivi, acha kunisemea kwa sababu mimi naamini katika hali hizi ambazo tunazopitia, this is football.
unaonekana una furaha.
Simba hajaribu, na ndio maana nyinyi waandishi wa habari mnatengeneza propaganda, mnaleta vurugu katika Simba ionekane ni jambo la ajabu kwenye Simba. Sasa ngoja nikusomeshe Singano. Simba imeshawahi kupita katika nyakati mechi 11 suluhu mfululizo. Sio kwa kuhesabu leo anashinda, mfululizo.
Suluhu.
Suluhu 11 kwenye nchi. Nakumbuka suluhu ya 11 tunaipata Simba dhidi ya Mtibwa. Goalkeeper yule mtoto nani yule Manyika Jelo. Leo nendeni mkaseme ukweli, acheni kuleta taharuki kwenye Simba. Na nendeni mkaambia na Simba, unapokubali kuingia kwenye mpira, kwanza lazima ukubaliane na matokeo ya nini? Ya mpira. Haiko timu duniani unaweza kushinda mechi zote.
Akimuumizi kinachoendelea.
Hakuna mashabiki anakosa kuumia pindi endapo timu yake inapokosa matokeo.
Kwa nini kelele za Mangungu?
Mitazamo. Mitazamo. Leo mwenyekiti wa bodi nani?
Magoli.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba nani?
Kwa upande wa wanachama tunamzungumzia Murtaza.
Mjumbe wa Simba unajua kwa ngapi wajumbe tuwapigia kula?
Wako hapo
Nani kashawahi kumtamka mjumbe hata mmoja kumwambia wewe una matatizo?
hakuna.
Why? Mwenyekiti, nitaendelea kusema kama tunaamini kwamba Simba mbovu bafu wabovu wote.
Si Murtaza Mangungu. Inaonekana Mikoi.
Leo sisi tulipokwenda katika mkutano wa uchaguzi, tulipokwenda kuchagua, hatukumchagua mwenyekiti pekee, tulimchagua mwenyekiti pamoja na nani? Na wajumbe. Lakini tuliamua baada ya kwenda kuchagua, tuliamua katiba ya Simba ndio inakwenda kusimama. Sisi wenyewe wanachama tujilaumu, ndio tuopitisha katiba yetu kutokumpa authority yote mwenyekiti anatoka upande wa 51% kwenda kufanya maamuzi ya bodi.
Inaonekana unamtetea Mangungu, ndio kelele
Mimi nazungumza generals.
na kero tuna.
Mimi unajua, ngoja Singano nikwambie, shida wewe Singano shule. Na laiti ungekuwa umekwenda shule Singano ungenielewa mimi kile ambacho nafanyaje? Ninachokizungumza. Maana yangu Simba iongozwe na mtu mmoja, Simba inaongozwa na mtu mmoja.
Hapana, si mtu mmoja.
Maana yake Simba ikiharibu karibu mtu mmoja imeharibu Simba mzima.
Kwa nini hilo mashabiki walione?
Wewe kwa sababu hutumii kipaza chako sauti vizuri, unatumia propaganda, na ndio maana mashabiki wa Simba waoni. Nenda kawapelekee salamu waambie sasa kupita Cawabe.
Unahisi Mangungu mitano tena.
Nasema hivi kupitia Cawabe, wewe Singano kama mkweli, nenda kawaambie kwamba Simba ikiharibu management nzima imeharibu.
Hata Mo Dewji.
Ndio maana yake. Nenda kaseme nyinyi mnatumika,
Mikoi
nyinyi mnaleta propaganda. Leo hii waambieni ukweli wana Simba, haijafika mahala Simba imeharibu kiasi kwamba Simba kuingia taharuki. Tunakubali tumepoteza mchezo. Ngoja nikwambie, ligi NBC na mechi ngapi?
mechi takriban 20 na 30.
Mechi 30. Unaona kwa mapenzi yake mpaka mechi unapunguza.
15 15 30.
Mechi ngapi? Simba amecheza mechi ngapi?
Mechi 5.
Mechi 5.
Bado
Naambia bingwa nani mpaka sasa hivi?
wanasema Yanga bingwa.
Kwa kigezo kipi?
Mwenendo huu ni mbovu kwa Simba.
Kama unasema Yanga bingwa, lete msimamo wa ligi, mimi nakupa wewe laki. Nani anaongoza ligi?
Sio JKT Tanzania. Mbona useme JKT Tanzania? Na ndio maana naambia watazamaji wa Cawabe wawe makini na Singano. Anatumika. Leo huwezi kuchukua mtu wa saba ukamweka kwa bingwa ukamwacha mtu wa kwanza anaongoza ligi.
Mwenendo huu ni mbovu kwenu wanasema.
Ninachoamini na ninachosema, nakiri kwamba Simba tumepoteza katika mchezo mmoja wa ligi ya NBC. Tulia Singano. Michezo 30 umesema mwenyewe. Simba amecheza michezo mitano. 30 toa 5 tunabaki na ngapi?
25.
25. Maana yake Simba bado yuko katika mbio za kukimbilia ubingwa wa NBC.
Wanaikumbuka ile kauli ya Manara kwamba
Tulia basi kwanza. Tulia kwanza. Tulia. Kama sio hiyo tu, kama kuikumbuka, wanakumbuka ile baki tubaki miaka 10, pia nayo wakumbushe kwamba Manara amesema wenye akili wawili, sema na hilo. Si kila Manara atakayeongea mkweli, sema na hilo.
tuwakumbushe
Sema wewe. Wewe ndio uliosema wanakumbuka ile kauli.
ya kwamba watachukua ubingwa.
Na mimi nakukumbusha ile kauli ya Manara, anasema wenye akili wangapi kule?
Mimi wewe sijasikia Mikoi. Manara alizungumza kwamba ubingwa mara back to back.
Singano, tumieni vyombo vyenu vya habari vizuri. Mimi naamini waandishi wa habari, vyombo vyenu, habari ni chakula ambacho mwanadamu au msikilizaji anatamani kula chakula kizuri kutoka kwenu. Nendeni mkatoe elimu sahihi. Ni kweli kwamba Simba imepoteza na mechi yake dhidi ya Azam kwenye ligi ya NBC, lakini kwenye mechi 30 Simba ndo kwanza amecheza mechi 5. Kwenye mechi 5 Simba amepoteza mechi 1, mechi 4 amewin. Simba bado yuko katika harakati za kupambania ubingwa wa ligi ya NBC. Ngoja Singano, natoa hiyo elimu. Na ndio maana leo kwa mapenzi yako Singano, watazamaji wa Cawabe wanajua unatangaza mbele ya maiki yako Yanga bingwa, unamwacha JKT aniongoza, unakwenda kumchukua mtu wa saba unamtangaza kuwa bingwa.
Mwenendo wake ni mzuri.
Yanga na JKT nani mwenendo mzuri?
JKT kacheza mechi nyingi Mikoi.
Sawa, nani mwenendo mzuri?
Yanga na consistency ya kushinda.
JKT? Sema anafungwa kusikia wenyewe kupeleka jela, sema. Sema kwenye mic. Sema. Sema.
Mikoi, tuachane na hili. Jina ambalo linatajwa kurisi mikoba ya Dimitar Pantev baada ya Matola kukaimu kama kocha mkuu hivi sasa ni Steve Barker, kocha wa Stellenbosch. Jina linalotajwa, mataarifa zinaeleza kwamba huenda akatua Unyamani kama kocha mkuu. Hizi taarifa zimekufikia?
Ni taarifa za mitandao, sio huyo tu kutoka Stellenbosch. Nimeona vile Ten Hag vile vile anazungumzwa, ni kocha ambaye amefundisha timu ya taifa ya Kenya, ni kocha ambaye amefundisha timu ya taifa ya Rwanda, amepita sehemu nyingi tu. Muda huu watu watazungumza mengi sana. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, watiifu sana kusikia msemaji wa Simba anasema nini. Je, wao ndio wataamua management ya Simba? Suleiman Matola? No. Nani? Wao watakuja kutuambia sasa kocha wa Simba Sports ndio huyu. Sisi hatuwezi kuishi kwenye mitandao kwa sababu tunajua wanaohusika kwenye mitandao ndio wanatengeneza njama kuiona Simba haiendi katika mlolongo wake. Lakini nitumie tu maiki za Cawabe niwaambie wana Simba. Niko kwenye magrupu mengi sana ya Simba. Naona namna ambavyo wana Simba wengi wanavyozungumza, lakini niwakumbushe tu kwenye mechi 30 kupoteza mechi moja haina maana kwamba tumetoka katika ile ya kupambania ubingwa.
Matola anatosha kuiongoza Simba kwako wewe binafsi?
Binafsi namwamini ni mwalimu.
Amepoteza dhidi ya Azam,
Binafsi namwamini mimi mwalimu.
kwamba anatosha.
Binafsi mimi namwamini kama ni mwalimu. Na ukitaka kuamini kwamba yeye mwalimu, hata kwenye technical bench kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika alikuwa anatambulika kwamba head coach. Kwa hiyo mimi ukisema namwamini, kwa nini simwamini mtu ana vyeti vyake? Mimi namwamini ana vyeti.
Anatosha kuiongoza Simba?
Ni maamuzi ambayo management ya Simba wataamua.
Au wewe unaona kwamba Simba haina haja ya kuingia sokoni?
Nasema hivi, binafsi niseme Singano, maishani mwangu sina mashaka na makocha wazawa kwenye nchi hii. Na ndio ambao makocha wametengeneza historia nzuri kwenye football ya nchi hii, hususan kwenye vilabu mpaka kwenye national team.
Sahihi.
Ngoja nikupe elimu kichwa chako kipate kuelewa sawa sawa. Mwaka wa kwanza Simba anacheza fainali ya kafu, kocha Abdalla King Kibadeni kocha mkuu. 1998 Yanga anaingia ligi ya makundi, kocha marehemu Tito Maluvanda kazaliwa kutoka hapo Ruvu. Wakamuondoa Maluvanda, wakamwona hafai, wakamleta Lolushungu anakwenda kula goli 6. Twende timu ya taifa, tumeleta wazungu wengi. Kocha gani alofanikiwa mzawa? Hemed Morocco amepeleka timu AFCON back to back 2 years. Mimi nawaamini wazawa.
Kwamba shaka wao ambao wanasema Matola ni kirusi unawaambia nini?
Mtazamo wao nawapongeza, siwezi kucancel, ni mtazamo ambao kila mmoja anaona.
Wanasema muongee ukweli.
Nasema hivi ni mtazamo.
Ma influencer muongee.
Singano walipoanza kukaa watu watatu, Mitazamo na akili zao haziwezi zikafanana. Siku moja Yesu alipokaa na wanafunzi wake akasema, angalieni sasa yusaa yaja, mwanadamu atasalitiwa. Angalia huyu Yesu analeta mawazo, anasema mwanadamu atafanyaje? Petro anamwambia Bwana, haitawezekana hilo. Mawazo yamefanana.
Hajafanana.
Anamwambia rudi nyuma yangu, sababu ya wazi ya wanadamu, uwazi ya Mungu, ya wazi ya wanadamu. Kwa hiyo mawazo ya watu
Mawazo ya watu wengi ndiyo yenye maana. Wanasema hivyo, lakini wengi wanamkataa Matola. Na mawazo yenye watu wengi ndiyo,
si wapingi. Wenye maamuzi tuliwapa mamlaka. Watakapokwenda kuamua, mimi kazi yangu ni kusapoti. Wakiamua Matola yes, yes. Wakiamua Matola no, no. Wenye mamlaka.
Hata mkiwa mnafungwa pia basi
Sasa leo nataka kusema timu gani duniani ambayo haijafungwa? Wewe nitajie. Nikupe ofa.
Kinachouma wengi
Nasema hivi, sio kinachouma wengi. Ngoja, twende taratibu. Timu gani duniani wewe unaamini haijafungwa?
lakini sio mara nyingi kama
Timu gani duniani unaamini haitafungwa? Kuna muda lazima mtoe elimu za nyakati waandishi.
sio mara nyingi kama mnavyofungwa na Young Africans.
Au ndo wale natumika eh? Wafuti kafuti kafuti. This is football. Ni kweli nakiri, ni kweli nakubali. Wana Simba tunapitia katika kipindi kigumu, timu yetu imepoteza, hakuna mtu anayefurahia timu yake kupoteza.
Umekiri mwenyewe.
Lakini moja ya kupoteza kwenye timu, mimi naamini moja ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Nasema
Tulia, tulia Singano, nitoe elimu. Mbona mimi nikitoa elimu hutaki? Singano una nini? Ha? Kwa nini mimi nikitoa elimu hutaki?
tuendelee Mikoi.
Ninachosema mimi nakubaliana kwamba football ni mpira wa matokeo. Ukipata ushindi unafurahi, ukipata suluhu inategemea suluhu inakupeleka wapi. Ukifungwa lazima uumie. Lakini ukiingia katika mpira wa miguu, moja lazima ukubaliane na matokeo ya mpira wa miguu. Mimi ndio hoja zangu hizo.
Wanasema katika mwaka ambao mtatia aibu kimataifa basi ni msimu huu.
Nyakati zitakwenda kuongea.
Mechi,
Kisugu, nimetumwa swali lako nikuulize, bado mnajenga timu?
Aliyekutuma mwambie Kisugu kakosa majibu. Wewe umetumwa kwamba umeambiwa uniulize Kisugu bado mnajenga? Nenda kamwambie Kisugu anasema swali lako.
kwa nini huna majibu Mikoi wakati umeulizwa swali?
Hayo anatakiwa yule ambaye nyinyi mnampelekea majibu ndo anaulize, sio nyinyi. Nyinyi si mmetumwa? Mmefikisha na majibu nimeshatoa. Pelekeni kule. Sasa yeye kama ana hoja ndo ataleta.
Timu yako unavyoiona bado mnaijenga?
Yes, Simba tunakwenda kuelekea kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Msimu gani mnachukua?
Huu 25 26.
Huu timu ilivyokuwa mbovu hivi Mikoi.
Yes. Timu gani nzuri?
Kuna timu nzuri zipo kama Azam FC, Young Africans.
Ipi? Azam nafasi ngapi kwenye ligi ya NBC?
Yupo nafasi takriban ya 6
Simba na Azam nani yuko juu?
Simba.
Nani nzuri?
Kwa hiyo mshamaliza kujenga timu?
Ngoja wewe twende.
Kiuchezaji au
Nani nzuri? Mmoja yuko juu, mmoja yuko chini. Nani nzuri?
Azam bado ni nzuri.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.